Hujambo na karibu sana ndugu mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Hongera na shukrani zote ziende kwako wewe uliotenga muda wako kusikiliza makala hii. Na leo katika chaneli yako pendwa, makala yetu nzuri inaangazia njia 10 za kumfanya mwanadamu kuwa na furaha. Kutokana na changamoto za kimazingira, kiuchumi na kijamii, watu wengi wamejikuta wakikosa furaha. Ni wazi kuwa kukosa furaha kuna madhara makubwa kwenye afya ya mwili, akili na hata katika utendaji wako wa kazi. Watu wengi hutamani kuwa na furaha lakini bado hawapati furaha. Hudhani kuwa na vitu kama vile pesa ndiyo chanzo cha furaha, lakini mambo hayawi kama walivyotarajia pindi wapatapo vitu hivyo. Kitu cha kwanza cha kumfanya mwanadamu kuwa na furaha ni kusamehe. Watu wengi hukosa furaha kutokana na kubeba uchungu na maumivu yaliyotokana na watu waliowakosea. Ikiwa unataka kuwa na furaha, ni muhimu kumsamehe aliyekukosea hata kama hajakuomba msamaha. Kumsamehe aliyekukosea kuna manufaa kwako zaidi kuliko kwa yule aliyekukosea. Mara nyingi aliyekukosea huendelea na maisha yake ya kawaida huku aliyekosewa akizidi kuumia. Lakini pia njia ya pili, fanya unachokipenda. Mafanikio sio ufunguo wa furaha, bali furaha ni ufunguo wa mafanikio. Kama unapenda unachokifanya utafanikiwa. Moja kati ya siri kubwa ya kufanikiwa na kuwa na furaha katika kile unachokifanya ni kwa kupenda kile unachokifanya. Unapopenda kile unachokifanya utakuwa na amani na furaha mara ukutanapo na changamoto au vikwazo. Lakini pia njia ya tatu, kuwa na shukurani. Mara nyingi tunatazama mambo mengi kiasi cha kushindwa kuwa na shukurani kwa yale tulionayo. Ni rahisi kuona kuwa mambo kama vile afya, marafiki, usalama, maradhi na kadhalika ni mambo madogo ambayo hatupaswi kushukuru kwa ajili yake. Kwa hakika wapo watu wanaotafuta mambo hayo lakini hawayapati. Hivyo ili kupata furaha ni muhimu kutambua na kushukuru kwa yale machache tulionayo. Lakini pia njia namba 4, saidia wengine. Kumsaidia mtu mwingine sio kumpa pesa au vitu, hata kumpa mtu ushauri au kumtia moyo kunaweza kuwa na maana kubwa kwa mtu huyo. Unapomsaidia mtu mwingine unajisikia kuwa na thamani na furaha, kwani umeweza kufanya kitu chenye manufaa kwenye maisha ya mtu mwingine. Njia ya tano, shirikisha wengine. Inawezekana jambo linalokukosesha furaha kuna mtu mwingine anafahamu utatuzi wake. Hivyo kwa njia ya kumshirikisha mtu mwingine utapata ushauri au hata utatuzi wa tatizo lako. Jambo la kuzingatia ni kuhakikisha unamshirikisha mtu sahihi, mtu mwenye uelewa na jambo hilo. Njia ya sita, ondoa mawazo hasi. Akili ni kila kitu, unavyofikiri ndivyo inavyokuwa. Mawazo gani ulionayo kwenye fikra zako? Je, unawaza tu huwezi au kushindwa? Mawazo hasi au kushindwa ni chanzo kikuu cha kukosesha furaha. Amini unaweza, hata kama unaona giza. Leo ni giza, kesho ni mvua, lakini kesho kutwa ni jua litawaka. Usikate tamaa, ondoa mawazo mabaya yanayofanya ukose furaha na amani. Njia ya saba, usitafute ukamilifu. Mara nyingi watu hukosa furaha kwa sababu wanatafuta ukamilifu. Kwa hakika hakuna binadamu aliyekamilika, wote tuna madhaifu na mapungufu ya aina mbalimbali. Badala ya kuyatafakari madhaifu yako na kuruhusu ya kukosesha furaha, yakubali na ukabiliane nayo kwa namna bora zaidi. Lakini njia ya nane, kaa na watu sahihi. Je, umekaa katikati ya watu wanaokulaumu, kukudharau au kukubeza kila wakati? Au pengine umekaa katikati ya watu walioshindwa, wanaolaumu na kulalamika kila kitu? Watu wa aina hii wanakusababisha ukose furaha. Hakikisha unakaa katikati ya watu wanaokutia moyo na kukuthamini. Epuka watu walioshindwa ambao kazi yao kubwa ni kulalamika na kulaumu kila kitu. Njia ya tisa, ishi maisha yako. Muda wako ni mdogo, usipoteze kuishi maisha ya mtu mwingine. Watu wengi hukosa furaha kutokana na kuishi maisha ya watu wengine. Jikubali ulivyo, usitake kuwa kama mtu mwingine, kwani hutoweza na utaishia kukosa furaha. Tambua wewe ni wa pekee na tembea katika upekee wako. Lakini njia ya 10, jiburudishe.
Je, unajua kuimba? Je, unapenda michezo au kusikiliza mziki? Kama jibu ni ndio, basi hii ni njia mojawapo ambayo inaweza kukupa furaha. Ikiwa umekosa furaha, unaweza kuimba, kusikiliza mziki au hata kushiriki kwenye mchezo unaopenda. Naamini sasa baada ya kusikiliza na kutazama makala hii juu ya njia za kupata furaha, hutokosa tena furaha maishani mwako. Usiruhusu vitu vya dunia hii vinavyopita vikunyime amani na furaha. Maisha ni bora zaidi kuliko vitu. Je, bado una tatizo katika kupata furaha? Je, kuna njia nyingine unayotumia kupata furaha? Komenti yako hapo chini ni muhimu. Na kufikia hapo ndio mwisho wa makala hii nzuri iliyoangazia njia za kumpa mwanadamu furaha. Jina langu naitwa Mbwile Musa, lakini Instagram unanipata kama Mbwile_TZ.